Hazina ya Mungu hapa duniani hakuna wanaume ambao Mungu amewatenga kwa ajili ya wanawake. Hakuna wanaume. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye anapiga magoti, naomba ye Bwana unipe mume, naomba ye Bwana unipe mume, anapoteza muda, kwa sababu mbinguni Mungu hatoi mume. Mungu ameumba wanaume na wanawake. Ila mtu anaitwa mume wa Mungu hana hilo ombi, halitaki. Ila Mungu anao wanawake ambao ni kwa ajili yetu sisi, kwamba mwanaume yeye akiomba Mungu nipe mke, Mungu anampatia. Na ndio maana anayeposa sio mwanamke, anayeposa ni mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, Mungu naomba unipe mume, maana yake Mungu anakuona wewe dada una mambo ya ajabu, unatongoza wanaume. Mungu Baba naomba unipe mume. Nikupe mume? Mimi sina mume huko kukupa. Mimi na wanadamu walioomba kwa duniani huko. Lakini sisi tukienda mbele za Mungu, Baba katika jina la Yesu, naona nimekamilika. Jiko la gesi ninalo, la mkaa ninalo, sahani mbili ninazo, vijiko viwili ninavyo, sufuria mbili ya ugali na ya mboga ninayo. Naomba hiyo mchumba ye Bwana. Mungu akushangai, anasema nakupa kufanana naye. Haya, chukua huyo hapo shushumila. Wewe mwanamke sasa, Bwana naomba unipe mume. Haya, nikupe mume. Umemwandaa. Anayeoa ni nani? Ni mwanaume ni mwanamke?
Mwanaume.
Maana yake anayejua niko tayari kwa ajili ya kuoa ni nani?
Mwanaume.
Haya, wewe mwanamke unaenda mbele za Mungu, Mungu nipe mume. Unamwomba Mungu akupe mume, wewe unajuaje kama Mungu anaye? Wapi umepata hilo andiko? Biblia inasema hivi, fedha na mali mtu hupewa na nani? Na baba yake. Lakini swala la mke mtu hupewa na nani? Na Bwana. Mke mwema mtu humpata kwa nani?